Sasa mtazamaji, huku muhula wa tatu masomo yakianza, huenda masomo yakatatizwa katika shule kadhaa katika sehemu la eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Hii ni kutokana na hali duni ya shule hizo. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa, nyufa kwenye madarasa shuleni humo ni hatari kwa maisha ya wanafunzi na hata walimu. Wazazi sasa wanatoa wito kwa serikali kuchukua hatua kuwasaidia wanafunzi na walimu kupata mazingira bora ya masomo.
Hii ndiyo hali halisi katika shule ya msingi ya Mikayu Friends katika eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Mashimo kwenye madarasa yanakutatiza usijue ni lipi lango la kuingia au la kutoka darasani.
The structures are in a bad state. For the ECD, they started a building here, but it had to stop. They had just reached the window, but they have not finished it. So there is a problem with that one. So it has forced us to use this mati, so the mati classes. But the classes are very much congested.
Mashimo yaliyopo katika madarasa hayo yanafanya mazingira yasiwe mazuri kwa wanafunzi na walimu wao. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Daifes Wafula amesema kamati ya usimamizi wa shule hiyo ilipaswa kukutana na mbunge wa eneo hilo kujadili hali hiyo, lakini bado hawajapata taarifa yoyote.
Ikiwa ingetakuwa mvua nzito ianze iinue hii kitu, so huwa tukiomba Mungu kwamba hata kama itakuja nzito yenyewe ya baridi ikute kama wanafunzi na walimu wameenda nyumbani. Or else it can cause accidents here. Kwa sababu mbunge alituahidi kwamba atakuja kufanya hiyo kazi, kutujengea majengo haya sijui 8 classes. Sasa bado tunaongoja.
Aidha, alitoa wito kwa serikali kushughulikia kwa dharura tatizo hilo, akisema baadhi ya madarasa yamefurika wanafunzi.
This sitting arrangement, according to CBC, are supposed to be round or facing each other so that they can discuss when you give them a question.